Niko tu ndugu yangu, tuko tu. Mbona gisi? Jaribu haijali mtu ndugu yangu. Njo maisha kwenye nishafikia hapa nifeni. Nateseka sana ndugu yangu, batu wananianza nisema venye nilisaidiaka, batu kuna sema kosa ule aligusa dawa, mbona naisha ovyo manyumba zenye nilikuwa pe, kuna manyumba zenye nilikuwa nazo, magari zenye nilikuwa nazo, kila kitu me niko na kuya ona na mimi nagonga fasi utakuna mwenye ananiitika hata kunipatia hata nafasi na kazi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ona kwenye mimi nafikia pa wenzangu ba kusukula magari njo wananisaidia, njo nishaanza fanya hii kazi, nifanye nini ndugu yangu? Mimi nateseka, jaribu haijali mtu ndugu yangu, haijali, haijali kwenye mimi nafikia leo. Kweli jaribu haijali mtu kaka.
Jipe moyo ndugu yangu, jaribu haijali moto, lakini kama Mungu aishivyo atakupanguza machozi.
Ai basi
Njoo hivi.
njo hivi baba, nishaifika kumwisho, nishafika kumwisho, mimi nateseka.
Yesu anakuja kupanguza machozi, usijisumbue, yeye atajibu.
Siku moja Baba Mungu yeye na Ibilisi akamwambia Ibilisi, wewe unatoka wapi? Ibilisi akasema, mie huyu baba yangu nimetoka duniani na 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 na. Nimetoka duniani kuzunguka huku na kule. Baba Mungu akasema, hukumuona mtumishi wangu, huyo mtumishi wangu mwaminifu, mpendwa wangu Ayubu, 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 mimi ninampenda. Shetani akasema, huyo ni mwaminifu kwa sababu Ebeneza mmempa kila kitu. Oh, hapo hapo Ayubu mkwika. Kumbe Ayubu hakujua kama mbinguni Shetani na Mungu wana mazungumzo pamoja, na Mungu amejitapia Ayubu. Kinachonishangaza, jaribu haijali mtu. Ayubu kuamka hapo hapo majaribu ikaanza. Yo, Yesu nisaidie. Kama jaribu kweli lingelijali mtu mmoja, yule aliye na pesa, jaribu lisingemfikia. Kama jaribu kweli lingelijali mwaminifu, mpole, mnyenyekevu, oh Yesu Kristo, kweli angelijaribiwa. Kama jaribu kweli lingejali yule mtu ambaye anaye upendo, mimi Jeremi singeli jaribiwa. Wakati wa kujaribiwa, watu wanasahau wema wako. Watu wengi wanasema Mungu amekupiga. Hata waaminifu, hata ndugu na marafiki wengine watasema tumeota ndoto, na wengine watasema tulioneshewa. Jaribu kweli Baba halijali hata mtu. Jaribu, jaribu yo. Wakati ya kujaribu, kila kitu takachokigusa kweli ndugu yangu hakitaendelea. Wakati nilipojaribiwa, Wale wote marafiki zangu, hata mandugu wa karibu, wote wakanikimbia. Wakati ya jaribu ilipokuya, yule ambaye aliyekuwa rafiki yangu wa karibu nikampigia simu, nikamuita kwa simu, "Aro, nina matatizo, nina matatizo." "Ah, uniite baadaye, uniite baadaye." Wakati ilipopita nikapima tena kumpigia simu, nikaita, nikaita, hakukamata simu. Nikajisikia moyo wangu unateseka, unasumbuka. Hapo hapo nikajua kama jaribu haimjali mtu. Ndugu yangu, wakati mtu anapitia ndani ya majaribu, usimcheke. Ninachokijua mimi ni jambo moja kweli, ninapopitia jaribu ni Mungu amejilitapia. Ninapopitia magumu, ninapopitia vikwazo, ni mbinguni kweli hapo kweli jimezinitapia. Shetani atagusa kila kitu kwa mwili yangu, nafsi yangu imekingwa na mbinguni.